Gani mtazamaji wa Azam UTV, karibu katika kipindi chako cha Kidani. Kama ilivyo ada, tunaendelea kuangalia mwanamke na mambo yote ambayo yanamzunguka kila siku katika harakati zake za maisha. Umuhimu wa kuandika wosia. Wanawake wanakutana na changamoto nyingi sana, wanahakikisha wanachangia kila jasho, kila nguvu katika maendeleo ya familia zao, wao na waume zao, lakini pale ambapo mume anaondoka ama mke anaondoka, maanake pia kuna wagane, changamoto huanza kutokea. Nani anatakiwa kusimamia mali, nani anatakiwa kurithi mali? Lakini leo nikaona tuangalie vyema kwa mapana. Utakutana na wanawake ambao wao kwa bahati nzuri waliandikiwa wosia, lakini pia wana changamoto, na wale ambao hawajaandikiwa wosia, changamoto wanazozipitia, lakini pia sheria inasemaje katika hili. Jiunge nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kabla hatujasikia changamoto wanazokutana nazo wajane na wagane, kwanza tujue tafsiri ya kitaalam ya neno wosia.
Wosia ni tamko ambalo linaweza kuwa limesemwa kwa mdomo moja kwa moja au mtu akaamua kufanya kwa kuandika. Na ni mtu yoyote tu anaweza akaandika wosia au akasema wosia wake. Na mara nyingi unasema kwa sababu kuu mbili. Moja, mtu anataka mazishi yake yafanane yawe namna gani, atasema kwenye wosia wake. Kama kuna wengine wanasema mimi kwenyewe nikifariki nataka mweke maua mengi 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 mengi, atasema. Lakini sababu nyingine inayopelekea watu waandike wosia ni anataka vile mali zake zigawanywe au zisimamiwe. Kwa hiyo ndio sababu kubwa mbili.
Changamoto za kufiwa na mwenza ni nyingi sana. Kwanza, huzuni ya kumpoteza umpendaye, lakini pia maisha baada ya kumpoteza yanaweza kuwa na machungu zaidi kuliko kuondoka kwake, hasa linapokuja swala la mali dhidi ya ndugu wa marehemu.
Mume wangu katika familia yao walizaliwa 8. Walikuwa na mji wao mkubwa tu pale Vingunguti kwa Zavala. Kwa yule baba alimgaia kila mtoto eneo. Shaona? Baada ya kumgaia madada zake, kaka zake, nikaa namshauri mume wangu, akiweka pesa ndani, mimi nachukua na nunua tofali. Na mimi nikipata pesa, nachukua hela nanunua tofali. Akaja dada yake akamwambiaje, kaka, naitaka ile frame. Kweli mimi naolewa na nimeikuta ile frame pale, yeye na dada yake ukaanza mzozo. Kweli mume wangu pale naye akapinga. Sasa nikamwambia sasa hapa mimi sipataki. Endapo tumejenga hapa mimi sipataki, nataka niende Chanika. Mume wangu akaniambia, sikiliza nikwambie Mama Josephine, ili nikwambie siri tu ya maisha yangu mimi na babangu. Baba mimi aliniambiaje? Wengine wauze, wengine wabaki. Mume wangu kweli alikuwa na tatizo la pressure. Alikuwa anasumbuliwa sana na mwili wake ulikuwa ni mnene mpaka ilifikia hatua kilo akipima uzito 200. Siku moja kazidiwa kule kule Amana. Mimi nikikana ni harmonia pressure. Sasa lakini cha ajabu ilikuja kutokea kama malengelenge kwenye miguu. Yule dada huaga.
Pole.
Sipendi kusema.
Pole, pole, pole.
Yanuma.
Ni mipango yote ya Mungu, hiyo ndo anapanga. Pole sana.
Sasa mimi huaga nachota maji kwa ifi yangu. Nimebeba ndoo nikachote maji. Mwanangu yule mkubwa alikuwa tumefunga kitanda huku jikoni, yenda nalala si wa kiume. Hasa nikamwambia toka huko kwa sababu nashughulika, nenda kalale pale sebuleni ndipo kwa babako. Mtoto kaenda kalala. Baba akishapelekewa maji bafuni. Sasa nibebe ndoo niende kule. Nasikia Abduli, Abduli. Nikasema huyu naye tena nini? Nachungulia bafuni mlango huku wa. Kashikilia mlango hivi. Kwa sababu bahati nzuri ule mlango ni geti tupu. Kwa ameshikilia hivi kwa namuuliza Baba Josephina vipi? Baba Josephina na wahi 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 wahi. Yaani nilivyowahi nikamdaka, kanidondokea sehemu hii. Kaegema. Dadake anakuja kishatoka kuvaa nguo. Kumbe kajua. Alichofika tu kwa sababu kafaa macho pa. Kafika na kumfumba macho. Tumeenda kuzika. Yaani tunatoka makaburini. Watu wamekaa vikao, ndugu zangu, na anakuja mke mwenzangu. Mama Jose, Wakati nimeondoka kwa George niliacha friji, niliacha kabati. Nikamwambiaje, sikiliza nikwambie. Yaani hapo sasa ujasiri ulinijia, uchungu wote ukaniisha. Nikamwambia kama una uhakika uliviacha utapata. Kama una uhakika futa. Toka nimefiwa pale hakuna ndugu yoyote. Yaani tumetoka kuzika tu. Kusema jamani, mke wa marehemu, mtoto wa marehemu, chochote kile. Kilichofanya nijiunge TAWIA kutokana na manyanyaso haya. Kwa sababu hatapo wanataka kunitoa kwenye nyumba ile. Naweza nikalala usiku mtu anachungulia kwenye nyumba. Wananihisi mimi naingiza wanaume ndani. Kubwa, yani toka tulivyozika. Nimehangaika sana. Nimeenda TAMWA, nimeenda mahakamani, nimeenda kwa serikali za mitaa, sijasaidiwa kitu chochote. Kile cheti cha mazishi yule mtoto kachukua. Kwa hiyo hata mirathi sijafungua. Barua ile ya familia kukaa ndugu, suna ukitaka kufuata cheti cha kifo lazima uwe na barua. Yaani ile barua sijapewa na ndugu hawajakaa kikao, waliitisha vikao vitatu, yule mtoto hataki. Anakwambia kama shangazi mama Zakia haji na mimi siji.
Katika nchi ya Tanzania tuna sheria tatu ambazo zinasimamia masuala ya mirathi. Tuna sheria tuliyorithi toka kwa wazungu, tuna sheria ya dini ya Kiislamu, lakini pia tuna sheria za kimila. Zote ukizitizama hizi ndani, zote zina changamoto. Labda ambayo yenye uhauheni ni hii ambayo tumeirithi kutoka kwa wazungu. Sasa wakati bado tuna huu mkangamano wa hizi sheria tatu, mwingine ataona kwamba atajipendelea, yani mtu atakapofariki wanafamilia wanaweza kama wajipendelea waseme tufate mambo ya kimila. Na ukitizama sheria za kimila nyingi zinamkandamiza mwanamke. Ukitizama sheria labda ya Kiislamu ina utaratibu wake ambao imejiwekea. Kwa hiyo unakuta kuna mivutano mingi ambayo inatokea ni kwa sababu tu kwamba hatuna sheria moja ambayo inasimamia masuala ya mirathi. Kwa hiyo ndio maana sisi tunasema, na imekuwa miaka mingi sana kama mashirika hasa ya sisi tunaotetea haki za wanawake, tumekuwa tukipigia kelele sana serikali ije na sheria inayotizama tu masuala ya mirathi. Mtu yoyote anapojua kwamba ana mali, ana watoto, aandike wosia.
Unaweza kufikiri labda usia ukiachwa unaweza ukawa na amani miongoni mwa familia ya wafiwa, lakini hali yaweza kubadilika pia, kutokuamini usia ulioachiwa ama hata kutamani kupinga usia huo.
Kwa hiyo namshukuru mume wangu alinisikia, kaandika wosia. Najua aliuandika mwaka kwenye 2000 na kitu hivi. Katika kipindi hiki kifupi niseme tu mume wangu alipofariki tayari zile changamoto zilianza. Amefariki saa 1:30, kwenye saa 7 tayari ofisi ya kwake imebomolewa, kitasa kimevunjwa, binti kaingia kabomoa, kaiba pesa za kutosha tu. Tumekaa naambia mume wangu nikifa utanizika kama nilivyosema, lakini wewe ukitangulia itakuwa changamoto. Kwa hiyo tukawa tumeweka akiba ya kutosha kwa in case kinatokea chochote katika ofisi yake, ingawa na accounts. Lakini kile ni kitu chepesi. Imetokea vitu kama hivyo, ni changamoto. Na ikachukuliwa pesa, kilichobaki sasa kilikuwa kidogo. Ilikuwa ni changamoto, lakini sisi wajane kweli nategemea hata ndugu tulio nao wana uchungu kiasi gani na ndugu zao.
Kilio chao kikubwa hasa ni nini?
Nafikiri hawaamini kuwa kilichoachwa anaweza kuwapa au kufungua wosia ile aona kama nawachelewesha, kitu ambacho naona sio sawa, kwa sababu kuna binti ambaye yuko chuoni bado na yeye ni miongoni mwa wale baba aliyoweka katika wosia wake kuwa asimamie katika wosia. Mi nahisi tu hawa watoto wawe tu wavumilivu, si kwangu tu, na najua hata wajane wengine wanasumbuliwa. Nimekutana na mama mmoja anatolewa mpaka na vijiko, anafukuzwa ndani ya nyumba na watoto. Kwa hiyo tu ni kutoa angalizo kuwa watoto wetu pia wawe na huruma, maana sisi wajane ndio tumebeba ule mzigo wa uchungu. Sasa mtoto kama huna uchungu na baba kafa, unabomoa ofisi, unaiba, unachokusanya ofisini unachukua, unafanya unavyotaka. Sasa mjane naye afanye nini? Utakuta sasa hapo mjane mwingine hafikiriwi sasa kuwa alizoea kula vizuri, Sasa anakulaje kile kinachopatikana? Sasa kwa kweli serikali naona wanajitahidi sana kutuweka sawa.
Isipokuwa yale mazingira yanayotuzunguka. Kichukua ndugu wa marehemu mara nyingi ndo anakuwa watata, kwa sababu mtoto hawezi kuwa na nguvu ya kupushi kama hakuna nguvu nyuma inayomwambia fanya hivi. Sasa hapo sisi wajane watu tunapata shida kwa kweli. Yaani sijui niiweke vipi, kwa sababu unaweza ukamtumikia mtu kuanzia ujana wako, lakini pia asione juhudi zile ambazo umezifanya kumsaidia katika ule ukoo, bado uwe changamoto. Na sijui kama naeleweka. Nitachukua mfano mimi na wanangu, halafu mjane sasa ni mjane, nichukue ukoo ni ubebe kama wa kwangu kabisa kabisa, halafu sasa usipewe ile heshima, kinyume chake sasa unatwishwa ile malawama, madharau, makitu ya ajabu ajabu yanatisha, lakini utafanyaje aliyekupenda kafa? Inabidi tukubaliane na hali na tuendelee tu kuwapenda, lakini pia tusijibweteke. Ukiona kwa basi kwa sababu kafa, uomboleze huku na sikio unaliangalia, kwa sababu nisingekuwa macho hata mimi singejua mume wangu anazikwaje. Hakuna aliyeshiriki hata kununua sanduku, hakuna aliyejua atasafirishwaje, hakuna aliyejua atazikwaje. Kwa hiyo hali hizi zinatokea, wajane wenzangu, tunalia, lakini wakati yakitokea majanga, hebu tufunge mikanda. Tutalia mpaka, yani tutalia. Mtu umeishi naye zaidi ya miaka 40, kila siku utakuwa unalia, lakini ile heshima yake ya mwisho tuwe tunaipa kipaumbele, maana hatutaiona tena. Ndizo harusi zetu za mwisho mimi naita. Kwa hiyo ni changamoto tunazipata, na najua Mungu pia yupo. Alishaahidi katika Isaya 54 akasema, mimi ni mume wa wajane, afu ni baba wa yatima. Saa ingine tunakosa kimbilio, lakini tunalo kimbilio kubwa. Huyu Mungu aliyesema ni mume wa wajane, yani hatuachi. Utakuta tu wale wale Mungu anawapiga kwa njia tofauti, alafu utaitwa mchawi. Unakubali kwa mimi si mchawi, lakini kuna Mungu mume wa wajane ambaye yupo, atatufunulia mengi kila itwayo leo, lakini tusiache kuomba.
Uko juu ananilinda. Unachokipitia najaribu kukitengeneza na kukitafsiri kwa njia nyingine kwamba je, kuna ulazima sasa mabinti zetu wakiwa wanaingia kwenye mahusiano ya familia, kutengeneza familia, kujitengenezea vyao na kujitenga na waume zao?
Kwa binti ambao wanaolewa ni vizuri kuwa transparent. Najua kuna wengine wakiona kama mali zilivyo anaweza kamuua mume wake, hiyo ishatokea. Lakini kama wosia unawekwa vizuri, nafikiri ni vizuri watu wakiwekana sawa tu. Wawekane vizuri, lakini kile mnachotafuta ni chenu.
Wagane pia ambao ni wanaume waliofiwa na wake zao hukumbana na changamoto sawa na wanazokumbana nazo wajane.
Wanaume, kama mlichuma vizuri na mke wako mali na ikatokea bahati mbaya mke wako akafariki, ndugu wa mke yani shida katika ndugu baadhi, zile tamaa zinawaka popote. Utakuja kusikia, na haswa sasa ikitokea labda kwa familia zile ambazo mke ama alikuwa na cheo kikubwa katika taasisi fulani, ama alikuwa ni mfanyabiashara katika biashara, ukawekeza kwa mke wako akawa na wigo mpana zaidi wa umaarufu, ama biashara yake ikawa inakuwa zaidi, kwa hiyo anaonekana mama zaidi katika maeneo fulani. Sasa baba haonekani kidogo, kwa sababu yeye anawezesha tu hapa, anaacha mama anasukuma, kwa sababu ya unajua ule sijui niseme kama ingekuwa mambo ya kidini tungesema karama, yani ni ile kipaji chake tu cha biashara. Sasa ikitokea akafa huyu mama, ndugu wanaamini kwamba aliyekuwa na uwezo katika familia ni ndugu yao huyu mke ambaye ni mke wako. Kwa sasa watataka zile mali wakamate, wanasema ni za dada yao. Sasa pale ndio wao wanaleta mzozo sasa. Sasa watakuharasi hapo, kwanza wanaweza kasingizia mengi, mara umeua wewe, mara wewe ulikuwa umlei, mara wewe ulikuwa utunzi, wewe ulikuwa nini na nini, alikuwa anafanya yeye. Sasa wakisha kuleta zile confusion tayari unaona sasa, jamani, nisije tukauana kwa sababu ya mali. Unakuta mwanamume mwingine anaamua basi chukueni mtakavyoona, mnachukua, nitaanza maisha upya. Kwa hiyo hizi stress zipo sana na zinasumbua wengi.
Na kuna wengine hata hawakuwa na mali tu za kutosha, lakini anapotokea amefariki, sasa kuna mipango fulani ambayo mlikuwa mmekwisha panga ya kimaisha ili mambo yaendelee. Sasa kunajua kuna majukumu mengine unakuta mama unakuwa unamwachia zaidi, kama ni mashamba anashughulika yeye kulima zaidi ama kuyafuatilia zaidi. Kwa hiyo inapotokea amefariki, na kama unavyojua katika maisha, unajua kuna wanaume wengine wanakuwa ni wazito kwenye mambo ya maendeleo. Kwa hiyo unakuta anaweza kachuma, lakini mama anaenda anapambana, kama ni kujenga, kama ni kufanya nini na kufanya vile na mashamba, naambia okay, chukua hizi fedha nenda katafute. Kwa hiyo unakuta uwekezaji zaidi mama anashughulika kwa sababu ya akili yake. Sasa mwisho likitokea la kutokea hili, unakuta wale waliokuwa naye karibu wanajua ni za mama, haikuwa ya mwanaume, haikuwa ya familia. Yaani haijulikani tena kama ya familia, inaonekana ni ya yule mama.
Mama.
Kwa hiyo inakatwa, unaona juu kwa juu mambo na mvutano unaanza.
Na mvutano unaanza.
Na shida nyingine huwa inajitokeza kwa watoto. Kama una watoto wakorofi ambao hawataki kujitafutia ama hawana akili ile, ama pengine basi tu anapata ile mob psychology, anashawishiwa na kijiweni na watu ambao wana maono mabaya, ndio wanaoleta usumbufu kwenye familia, na hao wanakuwa ni kero katika familia. Kwa hiyo kwa wanaume napo huwa inatokea, unaweza kukuta wakati msiba unaendelea, kijana ameshaingia ndani, amepekechua, anajua pochi labda za mama yake zilikuwa zinakaa sehemu gani, au kuna taarifa fulani alizijua. Unajua mkiwa familia ni familia, unamwagiza fulani nenda chumbani kaniwekea hiki na kile. Kwa hiyo sasa anaweza akatumia fursa ile akashawishiwa na watu wabaya kuanza kuvuruga wakati wa msiba. Ama wakati mwingine anajua kitu fulani mama aliwahi kuweka mahala fulani, badala ya kukisema wazi kwenye familia au wanandugu waviseme wazi katika upendo tu kwa kusudi la kujenga, unakuta sasa mtu yule mbaya anatumia ile ile fursa katika kujinufaisha na ule msiba. Kwa hiyo haya yanatokea pande zote mbili, hata kwa wanaume yanawatokea, lakini kukiwa na mtoto mkorofi, hao ndio wanaleta shida. Na kuna mwingine anataka sasa, baba na wewe bora hata ungekufa wewe. Sasa unakuta anakutamkia maneno ambayo sasa unasema huyu kijana ana matatizo gani?
Akakabaki mama. Kwa wagane usia unawasaidia vipi? Mwanamke anatakiwa kuandika usia, yani hilo likoje?
Kwa mujibu wa kisheria jinsi lilivyo, wosia ni wa wote wawili. Hata mwanamke anaweza kuandika wosia. Unajua swala liko hivi, ni ishu ya mali. Na ndio maana sisi kwa Afrika ndio bado tuna tabu sana hizi. Lakini tukiangalia wenzetu mataifa mengine wameenda mbali kidogo. Kwanza wao wanajitambua kabla hata ya kuoana. Wewe unatambulisha mali ulizonazo. Kwa sababu unajua wewe katika maisha kuna mahala umefikia uchumi ukakaa vizuri ukachuma vyako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo umechuma unavirekodi. Naambia mimi nina hivi, bank statement yangu iko hivi, nina mashamba, nina gari, ninafanya hivi na hivi, inajulikana kabla hata ya kuingia kwenye mahusiano. Baada ya hapo sasa mnapoingia kuna vile ambavyo sasa mnachuma pamoja. Kwa sasa likija likatokea la kutokea, inakuwa na zile rekodi zipo kwamba tulipokuwa kwenye mahusiano mali kadhaa zilikuwa za kwangu, mali kadhaa zilikuwa, lakini sasa baadaye mnakubaliana kwamba hizi mali ziwe kwa ajili ya watoto wetu na familia yetu.
Za mwana.
Mkishayaweka yale kwenye maandishi, basi uko mbele inakuwa haina shida.
Baada ya kusikia changamoto ambazo wajane na wagane wanazipitia, nikaona ni vyema kabisa swala la sheria tulijue hapa limesimama vipi katika swala zima la wosia na mirathi. Ulisema ni either mtu anaweza akaandika ama akatamka. Ni wapi anatakiwa kuupeleka? Kwa mfano maandishi nitapeleka kwa mwanasheria. Je, kutamka?
Sasa unapoandika wosia unaposema wosia kwa mdomo, kwanza unatakiwa una mashahidi wanne. Na katika hao mashahidi wanne, wawili lazima wawe ndugu wa karibu. Wakiwa watu wawili, unajua ni rahisi kusema huyu lazima kuna mmoja wao atasema ndio alishawahi kuandika. Na lazima watu unaowaambia uwe ni watu ambao unawaamini. Na mara nyingi inashauriwa wasiwe warithi. Sasa ambao watakuwa ni mashahidi, hawataki kuwa ni warithi wa zile mali.
Hao watu ambao watakuwa ni mashahidi.
Kwa sababu mwenzangu ukaniambia wewe, mimi wewe nakurithisha nyumba yangu. Si nitakuwahi.
Ni mawazo, ni hiyo dhana potofu, lakini ili kuto kujenga yale mazingira ambayo kumfanya yule mtu mwingine kukaa na kusema mimi na hiki na nielewa, na kulaba kumpa ile tamaa ya kuweza labda kukusababishia madhara. Kwa ni vizuri sana watu ambao unaowaambia wanatakiwa wale watu ambao unawaamini na ni watu ambao hawatasema mpaka pale wewe mauti itakapokukumba.
Ni wapi anatakiwa kupeleka huyo mtu baada ya mimi nimeamua kuandika mali zangu zitumike hivi, natakiwa nipeleke wapi?
Sasa kuna sehemu nyingi unaweza ukaamua kupeleka benki. Benki unajua wapo wanahifadhi vitu, watu wengine wanahifadhi na magoldi huko na nini. Unaweza ukapeleka kwa mwanasheria akakuhifadhia. Sisi kama hapa TAWLA tuna sefu ambayo huwa tunahifadhi wosia za watu, kwa sababu pia ni sehemu ya eneo ambayo tunalifanyia kazi. Na hii ndio sehemu ambayo unajua sisi tunatoa msaada kwa wanawake na watoto, Lakini kwenye kuandika wosia huwa tunawakaribisha na wanaume waje waandike wosia, kwa sababu ndio wadau na tunahifadhi wosia zao hapa ofisini kwetu. Kwa hiyo unaweza ukahifadhi kwenye hayo mashirika ambayo kama wana hiyo nafasi ya kufanya hivyo. Unaweza ukahifadhi sehemu yoyote ambayo wewe unajua kwamba mtu yoyote anaweza akaipata na watu wao wana taarifa ambayo hiyo wosia wako umehifadhi sehemu gani. Kwenye wosia ni lazima yule mrithi halali, wale warithi halali wawepo. Na kama hautawaweka warithi halali katika huo wosia wako, basi utoe sababu ya kwa nini. Na sababu hiyo lazima iwe ni sababu ambayo inaeleka labda uliumwa, hakukuguza, labda yani zile sababu za msingi sana ambazo wakati wa uhai wako pengine yeye ndo aliyesababisha labda upate ugonjwa ambao umeupata. Lakini kinyume cha hapo, huyo mrithi halali lazima awepo sehemu ya gawio la mali. Unaweza ukampa rafiki yako, lakini wale warithi halali lazima wawepo katika pale utakapokuwa ukigawa zile mali zako.
Umezungumzia warithi halali, lakini inapokuja kwenye mali kila mtu anajiona halali. Ndugu atajiona halali, mke halali, mtoto halali, mtoto wa nje ya ndoa halali, aliyezaa na mwanaume zamani halali. Nani halali kwenye mirathi?
Kwenye mirathi tuseme kama kwa kesi ya baba. Baba si amefariki, mke wake ni halali, watoto wake ni halali.
Na ndugu?
Ndugu sasa hapo ukishamalizana na hawa, basi unaweza ukawaandikia kidogo, lakini wasichukue portion kubwa kuliko hao ambao wanastahili.
Portion kubwa.
Sasa unajua kuna mambo mengi ambayo yanajitokeza hapa, hasa kwenye watoto wa nje ya ndoa. Walikuwa na hali gani? Je, walikubalika na baba? Familia ilikuwa inawatambua? Je, baba alikuwa anahusika kwa namna moja au nyingine? Kwa kuna mambo mengi kwenye hilo. Lakini kama inaonekana watoto walikuwa wametambulika rasmi kwenye familia, wana haki ya kurithi kwa baba yao. Lakini kama hawajakuwa hawajatangamsha, hapo kuna changamoto. Ndio hivyo ambavyo na sisi kama tunaitwa sijui wanaharakati au watu tunaongelea masuala ya sheria, ndio tunajaribu kuongelea. Lakini kwenye sheria ya mtoto sasa hivi sheria ya mtoto inamtambua mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa. Kwa ni sehemu ya familia.
Wanawake wengi wameonekana kukwama katika kufuatilia hizo process ambazo nimekuambia za kwenda kufungua mirathi na vitu kama hivyo. Hasa inapokuja swala la kisheria, nani anatakiwa kuwasaidia kisheria, lakini pia gharama ambazo wanatajiwa na wanasheria. Kwa mfano, kwa scenario moja, mama mmoja ameombwa shilingi milioni 3 ambayo hakuwahi kuishika katika maisha yake yote, alafu anaambiwa ili nikusaidie lazima utoe shilingi milioni 3.
Maisha.
Nyinyi kama TAWLA mnawaangaliaje wanawake hawa au mnapokeaje kesi hizo ambazo mama hajiwezi lakini anahitaji msaada wa kisheria?
Sisi kwanza ni msaada wa kisheria kama ambavyo umetoka kusema. Kwa hiyo mwanamke yoyote ambayo hana uwezo kiuchumi na anahitaji msaada wa kisheria, ndio kazi yetu. Kwa mtu yoyote anahitaji, ana changamoto ya kisheria, isiyo tu ya mirathi, changamoto yoyote ile, anaweza akaja kwenye ofisi zetu na sisi tukamhudumia kama ambavyo ile swala lake ambalo limemleta linahusiana na kitu gani.
Kazi za msimamizi wa mirathi hasa ni nini?
Kwanza, msimamizi wa mirathi sio lazima awe ni sehemu ya wale warithi. Kazi yake ni kusimamia, kukusanya mali za marehemu, na kama marehemu alikuwa na madeni, kulipa yale madeni ya marehemu, na baada ya hapo kusimamia katika ugawaji sahihi wa zile mali za marehemu. Kwa hizo ndo kazi kubwa za hao wasimamizi wa mirathi. Kwa si lazima sana kwamba lazima awe ni sehemu ya urithi.
Yaani sio lazima kama ni mke lazima amefiwa na mume wake, kwa hiyo lazima mke awe msimamizi. Anaweza kawa mtu mwingine yoyote, kutegemeana tu na makubaliano ya hiyo familia na hicho kikao imekubaliana nani afanye ufuatilizi. Lakini lazima anapofanya kazi zake afanye kazi kwa weledi na afanye kazi kwa utaratibu.
Unawaambia nini sasa watu kuhusu usia? Wengi hufikiria kama nikiandika usia najichuria.
Kifo hakina upinzani, yani kila mmoja ataionja mauti. Kila mtu ataonja mauti, na kama kila mtu ataonja mauti, tusiogope. Leo sasa hivi wapo unanioji, naweza nikatoka hapa nje nikapata ajali nikaondoka. Je, naiachaje familia yangu? Kwa wakati mwingine tu tunajiuliza kama binadamu kwamba tunapofanya vitu vyetu tujitizame tu kwamba okay, inapotokea nikatwaliwa leo, naachaje familia yangu? Na sisi tunaishi kwenye familia, tunajua familia zetu zinafananaje. Kwa hiyo kwa kweli, ili uepushe migogoro, basi andika wosia ili uweze kuacha familia yako katika mazingira sahihi na mazuri.
Na mtazamaji wa Kidani, ni kushukuru kwa kunifuatilia mwanzo mpaka mwisho. Ni matumaini yangu umejifunza mengi sana, hasa swala zima la usia na umuhimu wake wa usia. Wengi wakidhani kwamba ilikuwa ni kwa mume na mke, kumbe hata wewe ambaye hujaoa ama hujaolewa unaweza ukaandika namna gani ambavyo unapenda mali zako zitumike pale ambapo wewe Mwenyezi Mungu atakuwa amekuita. Lakini vile vile usisahau kunifuatilia katika kurasa zangu za kijamii, andika Kidani Show Instagram, YouTube pamoja na Twitter pamoja na Facebook, kote napatikana. Kwa wewe mwenye maswali, mwenye maoni, mwenye kutaka ushauri pia, ili nikuunganishe na wadau mbalimbali ambao wanaweza kuwasaidia wale ambao wenye matatizo au wale ambao wanahitaji ujasiriamali na vitu kama hivyo. Asante na kwa heri mpaka siku nyingine tena.